Kimsingi madhara ya kutokutii sheria, tunasema madhara ya kutokutii sheria ni makubwa kwa sababu mbalimbali, kwamba unavyojua mtu kama haujataka kuifuata sheria inavyotaka, maana yake kuna kukamatwa na kushtakiwa mahakamani ukapata adhabu ya kifungo cha muda mrefu. Lakini kuna wakati mfano wa wananchi wanapokuwa wamekusanyika isivyo halali au wanaandamana isivyo halali, na sisi jeshi la polisi tunawaamuru watawanyike kwa amani, hawataki na wanaendelea kubishana na jeshi la polisi, hata kuwarushia mawe na kuleta uharibifu wa vyombo au kuwadhuru kiafya askari. Sasa pale inalazimika kutumia saa ingine silaha kama virungu, mabomu na wakati mwingine risasi za moto. Sasa yanapotumika hayo yote, mwisho wa siku huyo Mtanzania anapata madhara makubwa, kwanza maumivu, lakini pia anasababisha hasara pia kwa taifa, kwa sababu vile vifaa vinavyotumika kutuliza hiyo ghasia au kuwatawanya au kuwashurutisha kuifuata sheria, ni kodi zao ndio zimetumika kununua vile vifaa. Sasa hatupendi sana wananchi wakae mpaka wafikie sehemu ya kusubiri kushurutishwa. Shuruti ina gharama kwa taifa, lakini kwa mtuhumiwa wa uhalifu mwenyewe, lakini pia gharama kwa watendaji wa jeshi la polisi, kwa sababu tunakuwa tunateseka kupambana nao.
2020 kuna uchaguzi mkuu unaokuja. Sasa wananchi wengi bado hawana elimu ile ya uchaguzi na hata elimu ya uraia bado wako chini sana. Sasa nilikuwa nazihamasisha asasi zisizo za serikali hususan za katika mkoa wa Iringa waweze kuomba vibali vya kutoa elimu ya uraia na upiga kura kutoka kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pamoja na kuomba vibali kwa waangalizi kuona kwamba uchaguzi wetu unakuja kufanyika mwakani 2020 unakuwa wa huru na haki, ili kuweza kubaini pale ambapo umeenda vizuri, tuweze kuja kwa uchaguzi unaofuata tuyatumie yale mazuri kuendeleza, na pale ambapo patakuwa na changamoto hizi ili ziweze kushughulikiwa na chaguzi zinazokuja ziweze kuwa bora zaidi. Sasa ili uweze kutoa elimu ya upiga kura ni lazima uombe kibali, na kuwa mwangalizi wa uchaguzi huo ni lazima uombe kibali kwenye tume. Ndiyo sheria. Hata kama pengine naona pengine kuna upenda usipende, lakini ndiyo sheria ipo ilivyo. Bila kufanya hivyo huwezi kufanya. Na lazima mjue kwamba pamoja na kuomba vibali hivyo, vile vile asasi za kiraia nazihimiza waweze kutafuta rasilimali sehemu mbalimbali za kuweza kuja kuwezesha kuweza kuwafikia wananchi, kwa sababu tume yenyewe inatoa kibali, inatoa mwongozo tu, lakini haitoi fedha za kuweza kuendesha vibali hivyo. Kwa hiyo naomba asasi za kiraia mmoja mmoja na vile kwa muunganiko waweze kuomba hizo fedha toka vyanzo mbalimbali. Na vile vile natoa rai vile vile kwa serikali kwamba kwa sababu elimu ya uraia ni sehemu ya majukumu yao watakao yatoe hata tume inaweza zile sasa ambazo zitakuwa na vibali tayari inaweza hata kuzichangia yale mambo ambayo yenyewe yatakiwa waendeshe wao kwa sababu ya ukubwa wa nchi hii na udogo wa tume, basi wazipe fedha hizo sasa za kiraia ili ziweze kufikisha ile message au ujumbe ambao wao walikuwa wanataka waweze kufikisha. Kwa hiyo shime mashirika yote yasiyo ya serikali katika mkoa wa Iringa na asasi zote ziweze kuomba vibali hivyo na kutafuta rasilimali mbalimbali ili mwananchi huyu aweze kuhamasishwa na kuelimishwa umuhimu wa uchaguzi, waweze kupata viongozi bora ambao wataendelea kulipeleka taifa mbele. Na sasa tuko katika mkakati wa Tanzania ya viwanda, lakini ili viwanda tuweze uchumi wa viwanda kufikie, inabidi uwe na viongozi bora ambao wametokana na wananchi wenyewe, kwa sababu katiba inasema msingi wa madaraka na uongozi wa wananchi unatoka katika katiba.